Kwa umbali ametufikisha. So kwa hivyo tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, tunakuja mbele zako katika asubuhi usiku wa leo tukisema asante, maana umetulinda, umetufikisha wakati. Baba yetu, tunakuja mbele zako tukiomba msamaha, utusamehe dhambi zetu ambazo tumefanya kupitia kufikiria, kuandika, hata kunena tukitenda dhambi. Baba yetu, tunakuja mbele zako, tunawakumbuka wale ambao ni wagonjwa hospitalini, nyumbani, wanaugua usiku na mchana, ukapate kuwaonekania, hakika ukapate kuwaponya. Baba yetu, wale ambao ni mayatima, wajane, tunawakabidhi mkononi mwako, walinde, wafunike na damu yako Yesu Kristo uliyomwagika msalabani, na hakika wasikate tamaa kimaisha. Wale ambao walifungwa katika jela na hawana mbele wala nyuma, waonekanie, maana kuna wale walitiwa jela na hawakuwa na hatia yeyote. Wafungulie milango jinsi ulivyofungulia Paulo na Sila na Shadrach, Meshaki na Abednego wakiwa katika jela. Waonekanie wakati kama huu. Baba yetu, Baba yetu uliye mbinguni, tunakuja mbele zako, tunawakumbuka jamii yetu mahali popote waliko, walinde, wafunike na damu yako, na hakika waonyeshe upendo na waonyeshe neno lako siku baada ya nyingine. Watoto wetu tunakabidhi mkononi mwako, waume wetu tunakabidhi mkononi mwako, wake wetu tunakabidhi mkononi mwako, wote kwa jumla walinde, wafunike na damu yako siku baada ya nyingine. Baba yetu, nchi yetu ya Kenya tunaikabidhi mkononi mwako, viongozi ni mkononi mwako, walinde na wafunike na damu yako, na hakika wakapate kuendeleza nchi yetu ya Kenya kwa uongozi ambao ulio bora. Baba yetu, sisi tunajikabidhi mkononi mwako kama PJ Media, jamii yote tunajikabidhi mkononi mwako, utulinde, utufunike na damu yako siku baada ya ingine tunapokuja huku kwa sababu ya kuelimishana, tunajikabidhi mkononi mwako, tulinde na hakika tuelekeze yaliyo mema siku baada ya ingine. Tunapoachana kimwili kwa sababu ya kwenda kulala, lakini kiroho tuwe kundi moja. Tumeomba hayo katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Tumeomba na kuamini. Amen.
Amen. Amen. Thank you so much. Asante sana.